Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, shalom. Karibu katika kipindi chetu cha Yaliyojiri Kanisani kinachotoka moja kwa moja katika kanisa letu la House of Victory Church chini ya mtumishi na mchungaji kiongozi Pastor Emmanuel Myamba. Na leo baba yetu wa kiroho ametufundisha somo zuri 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 sana kabisa lililokwenda kwa jina la toba. Toba. Lakini pia ningependa ungane nami napokwenda kuongea na baadhi ya waumini watakapokwenda kuniambia kwa habari ya kile walichokielewa. Kila mtu ana uelewa wake. Ningependa usikilize kile ambacho watu walikwenda kukielewa kwa habari ya toba. Ni somo zuri sana. Ungana nami Sami Uzila napokwenda kuongea na watu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Salama, namshukuru Mungu.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuondoka nacho siku ya leo kulingana na somo zuri ambalo tumefundishwa?
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa kwa somo la leo ni somo ambalo kiundani nimelisikia na kulielewa leo. Najua toba kama kawaida, naingia natubu kama kawaida, lakini kumbe kuna jinsi ambavyo toba ya ukweli, toba kamilifu inahitajika, na ndicho ambacho leo nilichojifunza na ndicho nitachokwenda kukifanyia kazi katika maisha yangu yote.
Amen. Kuna mabadiliko gani kati ya ile toba uliokuwa ukizoea kwamba mtu akikosea nisamee na toba ambayo umejifunza leo? Kuna utofauti gani kati ya hizo toba mbili?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu toba ambayo nimejifunza leo ni toba ambayo ni Mungu anajua ulichokifanya. Ni tofauti na toba ya kawaida ambayo unasema tu nisamee, yani ambaye unamuomba hajui kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini toba ya leo ambayo ni toba kamilifu nimejifunza kwamba ni toba ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu ambaye anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe. Kwa hiyo ninashukuru na I hope ndio toba ambayo nitakuwa naifanya kwenye maisha yangu yote.
Amen, ubarikiwe sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Hawa Moses.
Ubarikiwe sana. Habari ya uzima.
Salama salama.
Yes. Ningetamani kujua kitu gani ambacho ungetamani kuondoka nacho leo cha msingi ambacho umekipata kutoka kwa mtumishi wa kiroho. Tumelishwa neno zuri sana la toba. Ungetamani kuondoka na kitu gani?
Vitu ni vingi ila kikubwa hasa ambacho nimejifunza na nimetoondoka nacho, unapoingia katika toba au kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kitu unachokitaka, lazima ujiangalie ni msafi wa moyo, uko safi.
Yeah.
Ndio maana kabla huwezi kuomba kitu we mwenyewe labda matendo yako machafu hauko msafi, unakuwa unapoteza tu muda. Unapoongeza maombi kwako ndo baraka zinazidi kuingia katika moyo wako, na shida zile unazoomba Mungu anazisolve kila kitu.
Yeah, na wanadamu tumeumbiwa kuwa na mahitaji, na mahitaji siku zote waga hayaishi. Na kabla ya kwenda kuomba maombi ya mahitaji, aidha Roho Mtakatifu ama vitu vingi, mahitaji ni mengi sana. Kitu gani ambacho tunatakiwa tuwe nacho cha kwanza? Tunatakiwa tutangulize maombi gani kwanza ili tupate kupata muunganiko na Mungu?
Kwanza lazima uombe toba.
Okay.
Toba kwanza kwa Mwenyezi Mungu ndo anafuatia vitu vingine. Maombi unamuomba kwa shida ambayo wewe unayoitaka, kwa sababu huwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuomba shida yako huku hujaomba toba, kujisafisha kwanza mambo uliyoyafanya katikati ya wiki na nyuma ya wiki.
Lakini Biblia inasema, maandiko yanasema, ombeni mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mtafunguliwa. Inakuwaje kuna ulazimu wote wa kutanguliza toba?
Na lazima, kwa sababu unaomba kitu lazima uwe msafi. Ukiwa msafi kule na huku ukaongeza bidii za maombi, naamini majibu yanakuja.
Ubarikiwe sana, amina. Unaitwa nani brother?
Naitwa Samuel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Tutawezaje kuwa wasafi?
Tutaweza kuwa wasafi kama endapo tutaamua kumrudia Mungu na kufanya toba ya kweli. Tunaposema toba ya kweli, ina maana ni ile toba ambayo utaweza kwenda kujutia makosa yako yote ndani ya moyo. Utaenda kwa kuainisha makosa yako yote ambayo uliyofanya kwa kuyakumbuka, na mengine kuendelea kumsihi Roho Mtakatifu akukumbusha wakati ukiendelea kufanya toba ile. Tunaona hata wakati Musa ameitwa na Mungu Katika kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto lakini hakiteketei, aliambiwa avue viatu vyake kwa sababu pale ni mahali patakatifu. Ina maana alitakiwa ajitakase, aombe toba, ajisafishe, ndipo aweze kuingia na kuweza kuongea na Mungu na kuweza kupokea maelekezo. Kwa hiyo hivyo, ili na sisi tuweze kupeleka haja zetu kwa Mungu, kuomba watoto, kuomba kazi, kuomba mabadiliko ya namna yote ile, lazima tujitakase, tumuombe Mungu atusafishe, tumuombe Mungu aonyeshe uso wake kwetu, tumuombe Mungu atuondolee kila aina ya takataka, ili tunapokuwa wasafi sasa, yeye ataingia ndani yetu. Akiingia ndani yetu atafanya makao ndani ya mioyo yetu. Akifanya makao, kila kitu kitakuwa shwari na tutaondolewa dhambi na tutapata mwanzo mpya kwa kupitia toba.
Kitu gani ambacho kinatakiwa kiwe cha kwanza kabla ya kuomba maombi ya mahitaji?
Kabla ya kwenda kuanza kuomba maombi ya mahitaji, ni lazima uingie kwenye toba kwanza. Yaani ni lazima uombe toba. Ukishaweza kwenda kuomba toba na ukasafishika na ukapata amani rohoni, ukasikia kabisa moyo wako una amani kwa ombi ya toba uliofanya, hapo ndipo unaenda sasa kuingia agano au makubaliano na Mungu katika toba yako uliofanya. Baada ya hapo sasa utamkaribisha Roho ili sasa uweze kwenda kuombea yale mahitaji, kwa sababu Mungu ataangalia ahadi yako, na wewe kila utakapokuwa unakumbuka ile ahadi yako, lazima utakuwa unakumbuka kutokutenda dhambi, na Mungu ataenda kufanya sawasawa na kile ambacho umekuwa umekiomba wewe.
Amen, ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Shalom mama.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sasa
Amina. Utawezaje kuwa na toba ya kweli?
yaani kama tulivyofundishwa, toba ya kweli ni kwamba uzame katika toba yako, umwambie Mungu nini ulichotenda, sio kwamba ni yani useme tu, mwambie nimetenda hiki kwa kudhamiria toka moyoni kwamba umefanya hiki na hiki na hiki, nimezini, nimeiba, nimesema uongo. Ndio toba ya kweli. Ndio nimeelewa hivyo. Ndio maana yangu ya toba ya kweli. Nitoe toba ya kweli kwa Mungu kusudi anisamehe dhambi zangu zote nilizotenda, aweze kunirehemu.
Lakini pia Biblia inasema Mungu anajua yale ya sirini, yale yaliyopo mioyoni mwetu anayajua hata kabla sisi wenyewe hatujayatamka. Kuna umuhimu wote wa kutaja makosa, kuanza kuorodhesha kama nimefanya hiki na hiki na hiki? Kuna umuhimu wote?
Kuna umuhimu sana, maana ndio maana wanasema fanya toba ya kweli. Toba ya kweli, Mungu anajua unachokiwaza na unachoenda kutenda na kuwa ameshakijua. Lakini sasa wewe hujui kama yeye anakijua. Wewe inabidi umwambie kwamba mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki, ndiye anajua kwamba kweli umeungama mbele yake. Ndio maana yake.
Naamini kwamba kuanzia leo, kutokana na somo la leo, utaenda kujifunza jinsi gani ya kuomba toba.
Najifunza sana, maana mimi nimeteseka sana. Kwa hiyo hapa nilivyoambiwa, mimi kila siku nilikuwa nauliza nimwambie niendeje kwa Bwana Mungu wangu ili anisamehe nipate kupona magonjwa nilionayo. Namuomba Roho Mtakatifu niongoze nifanyeje, lakini leo ndio nimeibuka, yani nimejua kwamba kumbe nifanye hili na hili na hili na nitasamehewa na nitapona.
Amen. Mama, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Amina. Leo ungependa kuondoka na kitu gani?
Leo ningependa kuondoka na neno la kulingana na neno tulilofundishwa kwamba umuhimu wa toba katika maisha yetu. Katika maisha ya kawaida huwezi kujua kwamba toba ina umuhimu mkubwa katika maisha yetu, kwamba baraka nyingine zinazuiliwa endapo hauto nenda kwa Mungu kwa roho ya toba, yani hautaomba toba basi huwezi kubarikiwa na huwezi kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu na nimejifunza umuhimu wa toba katika maisha ya kiroho, kwamba lazima utubu ili umruhusu Mungu aingie ndani ya maisha yako.
Sababu Mungu anatusikia na sisi ni wana wa Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliomkubali na kumpokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, waliomwamini jina lake Yesu Kristo. Na tayari automatically sisi ni wana wa Mungu, tuna uwezo wa kuingia moja kwa moja tukaomba mahitaji. Kuna umuhimu wote wa kuanza kuomba toba na kuorodhesha yale ambayo tumeyafanya.
Ndiyo, kuna umuhimu, lakini kabla hujaanza kuorodhesha shida zako kwa Mungu, kwanza unatakiwa ufanye toba. Ukifanya toba ndio unaruhusu Mungu kukusikiliza, kwa sababu Mungu hawezi kuja kwako kama hujafanya toba. Utakuwa bado hujawa msafi. Kwa hiyo ukijisafisha kwa kufanya toba, utakuwa umeruhusu Mungu aingie ndani yako. Hivyo basi ni rahisi hata yeye kushughulikia mambo mengine ambayo hata kama hujajua unayahitaji.
Naam, ndugu mtazamaji wa HVC TV, toba inamruhusu Mungu kukaa pamoja nasi. Toba inatupa kibali mbele za Mungu. Toba inatufanya sisi tupate kibali mbele zake, inatufanya tujisikie kuwa halisi mbele za Mungu. Endelea kuungana nami ninapokwenda kukutana na baadhi ya watu wawili watatu, wazungumze kwa kile ambacho wamekielewa kwa siku ya leo. Naam, nipo na dadangu hapa, unaitwa nani?
Naitwa Messi Lameka.
Nani?
Messi Luiva.
Mercy Liva.
Luiva.
Luiva. Okay. Amina, ubarikiwe sana. Leo ungetamani kuondoka na kitu gani kulingana na somo ambalo tumejifunza leo? Baba yetu akiwa ametulisha somo zuri sana. Ungetamani kuondoka na kitu gani?
Siku ya leo nimejifunza kuhusu toba na nitaondoka na ile toba ya kweli. Nimejifunza kuifanya toba ya kweli ni mara kwa mara muda wote. Kwa katika kitu nitakachoenda kukifanyia kazi ni kutubu muda wote.
Na kuna umuhimu gani katika kuomba toba?
Kuna umuhimu kwa sababu huwezi ukawa mbali na Mungu alafu unamuomba shida zako. Kwamba nimejifunza lazima uwe karibu yake na kuwa karibu na Mungu lazima utubu.
Okay.
Yaani ukaribu wako wewe na Mungu unaletwa kwa kutubu.
Okay. Je, kuna sisi ni wana wa Mungu, ukiangalia sisi ni wana wa Mungu, kuna umbali gani ambao unaweza ukafanywa kwa namna yoyote ile? Sijajua kitu gani ambacho kinaweza kikatufanya sisi tukawa mbali na Mungu.
Yaani dhambi yoyote ukitenda inakufanya uwe mbali na Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu ndio, lakini ukitenda dhambi yoyote, dhambi inakufarakanisha na Mungu.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye maombi mengine inabidi tutangulize toba. Na ni toba ipi ambayo tunataka tuwe nayo?
Tunatakiwa tuwe tuna toba halisi ambayo unaanza kwa kuungama dhambi, yani ni kuzimention na kuzijutia kwamba kwa nini nilifanya hivi Mungu, nilifanya hiki na hiki, then unatubu kuomba msamaha kwa ile dhambi na kumwahidi Mungu wako kwamba hutafanya ile dhambi tena. Sio kumwahidi tu, yani na wewe kujua kwamba unatakiwa kuiacha ile dhambi tena.
Amen. Naam, ni vizuri sana na kitu kikubwa sana na ni muhimu sana kujua nini maana ya toba. Maana ya toba, kwanza kitu kikubwa ni kujutia kwa kile ulichokifanya ili uweze kupata nafasi nyingine tena, uweze kuingia kwenye kuorodhesha makosa yako uliyofanya. Ni kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ujue jinsi gani unaweza kuungama. Ungamo ni kitu cha kwanza. Ungama, unaorodhesha makosa uliyofanya mbele za Mungu bila janja janja aina yoyote ile. Inabidi uwe unajua kabisa kwamba Mungu, nilifanya 1 2 3, kabla ya maombi yoyote, kabla ya maombi, kabla ya mahitaji mengine yote ambayo unaweza ukayapeleka mbele za Mungu. Na tumeona kwamba toba ni viwango vya juu sana vya kumjua Mungu. Ukishakuwa ni mtu wa toba, mtu mwenye asili ya toba, unakuwa tayari mwenye viwango vya juu sana vya kumjua Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Walawi sura ile ya 20 na mstari wa 7 inasema yeye Mungu ni mtakatifu, basi na sisi hatupasa tujitakase ili tukapate kibali mbele zake. Na tunajua kabisa kwamba ili Mungu aweze kukaa pamoja nasi, ili Mungu akae katikati yetu, inabidi tuwe wasafi wa mioyo, tuwe watu wa asili ya toba kila sana dakika. Ukiangalia hata matatizo mengi katika familia nyingi, hata katika mtu binafsi yanakuwa yanatokea kwa sababu kuna vitu kunyuma ambavyo hatujawahi kuviweka sawa. Kuna vitu kabisa katika mtu binafsi, kuna matatizo, kuna mengi yanatokea kutokana na toba, kuna kutokana na makosa ambayo tuliwahi kuyafanya. Kwa hiyo yanaweka ukuta katikati yetu sisi na Mungu. Kuna ukuta katikati kutokana na toba. Na ukija kuweka sawa kwenye masuala ya toba, ukija kutubu mbele za Mungu, toba ile asili ya ndani. Unajua watu wengi tunakosea kwa sababu tunaingia mbele za Mungu kama mbele za wanadamu tu, unaongea na Mungu, unaomba msamaha ile ya juu juu, kama Mungu wewe unajua yale niliyofanya, nayokumbuka na siyoyakumbuka, Mungu nisamee tu. No, toba halisi ni toba ile ya kujutia, ukiorozesha kwamba Mungu nimefanya hiki 1 2 3, nisamee. Hiyo ndiyo toba halisi. Tutawezaje kuwa na toba halisi? Ni pale tunapojua yale makosa tuliyofanya. Na leo tulikuwa mahali hapa Sinza Kumekucha Multipurpose Hall. Kumbuka ni kila Jumatano tunakusanyika mahali hapa kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Mchungaji kiongozi Pastor Emmanuel Myamba anakutana na mtu mmoja mmoja, anaongea naye. Itakapofika saa 10 mpaka 12 ni ibada inakuwa inaendelea, na 12 watu tunakuwa tumeondoka. Usisahau kuungana nami Samuel Uzila. Barikiwe sana.